Habari gani mwanafamilia wa Together Online na kuna mtandao zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kevin, mpenzi wa Hamisa Mobetto, pamoja na mwanamke ambaye Juma Lokole alikuwa akimficha ficha, lakini anasema kwamba yule ndo mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wa Kevin ambaye alikuwa anaitwa Ravi. Sasa wataalamu wa mambo ambao wanataka kumuumiza Hamisa Mobetto wamejaribu kupambana kadri ya uwezo wao wote, wamejaribu kupita huku na kule ili waweze kupata tu picha ya huyu mwanamke ambaye inasemekana alikuwa ni mpenzi wa Kevin. Lakini watu wengi hapa naona timu Hamisa wamekuja akasema kwamba jamani, kila mmoja ana tibiti yake, kila mmoja ana mambo yake ambayo kuyafanya huko kitambo sana. Kwa hiyo unaposema kwamba Hamisa sijui atajisikia vibaya, anaumia, hapana kitu, kwa sababu ile nafasi ilikuwa alikuwa nayo huyo mwanamke kipindi hicho, lakini baada ya siku alikuja akaachana na sivi Kevin amemuona Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hata kama mkisema vipi, Hamisa hawezi kungoka wala Hamisa hawezi kubadilisha mtazamo. Lakini pia watu wamekuja kumsifia kweli kweli, wanasema kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa na Kevin alikuwa ni mzuri kuliko Hamisa Mobetto, ni mrembo kweli kweli. Huyu Ravi ni mzuri na ni mzuri haswa. Wanasema kwamba jamani, Hamisa haingii hata kidogo. Sema tu Hamisa kinachokuja kumbeba ni jina la ustaa, lakini kwa urembo huyu mwanamke ni mzuri kuliko Hamisa Mobetto. Hawa ni watu ambao wameamua kutafuta namna, wameamua kutafuta kila njia ya kuweza kumuumiza Hamisa Mobetto, yani Hamisa ajisikie vibaya, apate maumivu, ikiwezekana kabisa amwache huyu mwanaume. Lakini Hamisa anakuambia yeye ameshapenda, hakuna cha kuacha mtu wala nini. Sasa imekuja kupostiwa hiyo picha kwenye peji za udaku ikimuonyesha huyo bidada akiwa na mpenzi wake ambaye ni Kevin. Na naambiwa huyu mwanamke walifikia kabisa mpaka hatua ya kufunga ndoa. Wengine wanadai hivyo kwamba alifunga hadi na ndoa. Kwa hiyo Hamisa asijikuta amepata mwanaume, atakuja kupata apigwe tukio zito na atakuja kuamini maisha yake yote. Huyu mmoja postiwa picha kwa sababu kwamba sasa mnamjua Lavi ndio mwanamke wake wa kwanza nyapua, asante sana, kazi unaiweza. Wasikwamba Watanzania ni wajinga sana ise. Everybody has kila mtu ana ex wake. Sasa kwani cha ajabu hapo ni nini? Hamisa kwa mpenzi wake kuwa na ex au shida ni nini? Mbona mnakuwa na mambo ya ajabu kweli kweli? Wasema yani utadhani aliwaambia bwana ni bikira wa bongo bwana, akili zao ni za kijinga sana. Kila mmoja hata Hamisa Mobetto ana ex wake. Kwa hiyo nyie mnapokuja kusema kwamba oh, mara Hamisa atajisikia vibaya, wakati naye mwenyewe ashakuwa na ex, tena sio ex tu, yeye mpaka alizaa na wanaume wawili tofauti. Sasa cha ajabu ni nini kwanza hapo? Kwanza hawapendi furaha ya mtu, wako kama wachawi tu nyie. Mnaombeana tu kila siku mabaya mwenzenu ili aachike au waachane ndo mfurahie. Wasa kwamba kwani shida iko wapi? Hata exes wawe 100. Hamisa kikubwa ni kwamba this time ni zamu ya Hamisa Mobetto. Hamisa akapewa samani, kasaminiwa na yule mwanaume na amefanywa kuwa mkewe. Kwa hiyo nyie endeleeni kuumia tu, wapuuze nyie. Yaani sijui wakoje, huu ni wakati wa Hamisa Hamisa mwacheni afurahie. Halafu pia Hamisa ana ex wake naye pia, yani sio kwamba eti kwa sababu Kevin ashakuwa na mwanamke, hata pia Hamisa ashakuwa na wanaume tena wakamzalisha juu. Basi kwamba hawana kazi ya kuingiza pesa kupata sembe, ndio maana kuto kufuatilia habari za watu, wanazijua habari za watu kuwaiti hata kwenye bahati kuliko hata kwenye wenye habari zao. Wasema wewe sema baadhi yao mpuzi wewe mjinga mwenyewe usijielewa. Wasema wewe naye kwani umeambiwa shemeji ni bikra? Kaa kila mtu ana ex wake, hata Hamisa ana maex tena na watoto anao. Wacheni watu wa enjoy, yaliyopita yameshapita, wanaganga yajayo. Tatizo lenu wa Tanzania amekalia wivu na chuki. Wasema kabisa, yani wanafanya hivyo wakizani watamdhoofisha mwanadada Hamisa Mobetto aweze kuachana na mwanaume, lakini tunasemaje? Kwa hii nafasi ni ya Hamisa, hata kama mkileta neno neno za aje, Hamisa ndo akashapendwa na yule Lavi hana nafasi tena. Alafu anaonekana anapenda sana wenye macho yaliyopanda juu, yaani huyu mwanaume anampenda Hamisa kwa sababu anafanana na ex wake. Wasema alafu mbona kama anateseka hivi? Umesahau Mobetto yeye hadi watoto anao, mwenzake atawezaje kuwa bikira kwa mfano? Yaani mnakuwa na mambo ya ajabu kweli kweli, mnakuwa na vitu vya kijinga kweli kweli, kwa sababu kila mmoja ana historia yake na kila mmoja Na ex wake. Na washangaa sana kumposti mwanamke na kuanza kusema oh, mara ex wa Hamisa, mara imekuwaje kaende karudi. Acheni ujinga. Kumekucha jamani, shame. Wasi kwamba haya mpeleke mamako pia akawe mke wa tatu wa Kevin. Mnamwonea wivu Hamisa Mobetto, mtoto mdogo kweli kweli. Sijui Tanzania mkoje, chuki zimewajaa tu. Yaani nyinyi hamjawahi kuwa na jema lolote. Ndio kitu ambacho kinanikera sana mimi. Kwa sababu dem kafanana na Hamisa, na mimi naamini kweli jamaa anampenda Hamisa. Yaani kama kutafuta mwanamke ambaye anafanana na Hamisa, basi ujue kweli anampenda kweli kweli. Wasema haina shida, toa chuma weka chuma, wanaondoka pita kule, waliondoka pita kule, na sisi tunaendelea kuenjoy. Hii zamu ni ya Hamisa Mobetto. Nyewe wenye wivu endeleeni kuongea tu, lakini Hamisa ndo kanaupiga mwingi na anapendwa. Wasema kwamba jamani, lazima mtu atoke kwa mtu ndo aende kwa mtu, hakuna jipya. Ongeeni sana, lakini ni kifupi ni kwamba hakuna jipya. Hivi kuna mtu ambaye hajawahi kuwa na mahusiano yaliyopita? Cha ajabu nini sasa jamani hapo? Sasa maisha kila mtu kapita huko. Alafu nyie mnakuja kutengeneza maneno ili aonekane tu Hamisa kakosea njia. Kifupi ni kwamba Hamisa ndo anapendwa sasa hivi na yule Lavi alikuwa anapendwa kipindi kicho cha zamani. This time ni nafasi ya Hamisa Mobetto kuenjoy na kuenjoy na mpenzi wake. Bakini na maneno yenu ya chuki, ila Hamisa ndo anapendwa sasa hivi. Mtake mstake, mtaumia, mtakufa na vijiba vya roho, wapuzi nyie. Wa sasa wataka tufanyeje wakati tuweke kwamba sasa unataka tufanyeje? Wataka tuweke msiba kwa Ravi ndio mke wake wa kwanza? Kwani unamchukuliaje Hamisa? You think Hamisa can put her relationship in public kama Kevin bado yupo na mke wake? Nyie ni zero brain kabisa. Hamisa shaga toka kule na huyo mwanaume sasa hivi anampenda. Yani yale yote si mambo ya ex manini shaga pita. Endeleeni kupambana na hali zenu. Tunajua mna chuki na Hamisa Mobetto, mnamchukia Hamisa, lakini poleni, tuambie tu Hamisa haweweseki na chochote mnachokifikiria kile. Hamisa tayari yupo in love na hawezi kuweweseka na kitu chochote ambacho nyie mnahisi mtamuumiza. Tulieni kabisa.